Nataka kuhoji kuna upungufu wa madawati mangapi na watoto wangapi wanakaa chini?
Tatizo la kukaa chini ni kubwa. Tukianza shule ya msingi Kisangani, halmashauri imetuletea madawati 100 mapya, lakini idadi ya wanafunzi waliopo pale mpaka sasa hivi ni 600, na hiyo 600 darasa la kwanza bado hatujawagawa. Tumegawa kuanzia la pili, la tatu, la tano na la sita, wapo 600. Kwa hiyo ukijaribu kugawanya kila dawati unatakiwa wakae wanafunzi wangapi? Watatu. Kwa hiyo wanafunzi watatu kwenye madawati 100, wanafunzi 600, inaonekana tuna upungufu wa madawati mangapi? 100. Maana tulitakiwa tuwe na madawati mangapi? 200 ili waweze kukaa watatu watatu. Lakini shule ya Mkombozi darasa kama matatu, robo ya wanafunzi wanakaa kwenye madawati, robo tatu wanakaa chini. Kwa mfano darasa la nne ambao ndo wanatarajia kufanya mtihani ina wanafunzi 390 na kitu, lakini wanafunzi 50, wanafunzi 70 na ndo wanakaa kwenye madawati. Darasa la tano wanafunzi wachache karibu 20 na kitu tu wanakaa kwenye madawati. Darasa la sita nusu ndo wanakaa kwenye madawati, nusu wanakaa chini. Ukizungumzia darasa la tatu ndo aibu, muda wote watoto wanagaragaa chini tu. Madawati hapo karibu madawati 10 na kitu tu, lakini watoto wote wanakaa chini. Kwa hiyo ni hatari kwa hii shule yetu. Kwa ufupi, madarasa muhimu ambao watoto walitakiwa wakae kwenye dawati wanakaa chini. Mtoto wa darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu akikaa chini ufaulu hamna, kwa sababu yule ndo anaanza kujifunza kufanyeje, kuandika. Kwa hiyo ndugu wazazi, katika kuzungumzia hili naomba kabisa mlichukulie kwa uzito wake.
Mkombozi upande wa madawati, mahitaji madawati 704, yaliyopo madawati 292, pungufu madawati 412. Kwa shule ya msingi Mkombozi ina upungufu wa madawati 412. Wakati huo shule ya Kisangani ina upungufu wa madawati 100. Jumla inakuwa ngapi jamani?
Na kwamba tayari kuna upungufu wa madawati. Na ukizungumzia darasa la tatu huko, kama mwalimu alivyosema aibu, kiukweli hata mimi nilipita kule wakati tunafuatilia taaluma ya mwanangu, niliona hatari iko kule. Kwa hiyo kwa mwanafunzi anayeanza kuandika ni shida kupata uandikaji mzuri, right hand. Sasa tuchukue hatua, tupo tayari wazazi kuanza na kujadiliana wazazi wangapi tuchonge dawati moja au mfumo ambao tutaona ni mzuri, tutajadili ili tuweze kuboresha hiyo.
Tutaki hiyo shule au shule zetu zibaki bila madawati wakati tumejenga kwa kiwango kikubwa na kwa nguvu zetu. Tutahusika kwa wananchi wote, ila nyie mtatuambia tuchange shilingi ngapi kwa ajili ya kunusuru watoto wetu wasikae chini. Ni michango midogo midogo tu, tukikaa vizuri na kukubaliana tukaenda kwa pamoja, tukipata milioni kwa kata yetu milioni 10 na kitu au 20, tumeua hapo madawati. Hakuna swala la madawati tena, kinachobaki ni usimamizi mzuri, asivunjwe vunjwe.
Madawati ni mengi ndiyo yanayohitajika, ila tukijumlisha kata nzima, mbona yanapatikana tu kiurahisi na mchango unaweza ukawa kidogo. Tuchangishane, watoto waache kukaa chini.
Kata yetu ya Muungano ina mitaa isiyopungua 5, na kila mtaa umeweka shule pale, umejenga jengo pale, boma. Kwa nini kila mtaa ulioweka boma pale usipeleke dawati zake?
Dawati moja kwa matengenezo yake si chini ya 45,000. Ukizidisha kwa idadi ya madawati 102 inakuja kama milioni 4 na point. Ukigawa kwa idadi ya wastani wa kaya 800 tulizonazo kwenye mtaa wa Mkombozi inakuja shilingi 5,700 na point kwa kila kaya. Hilo lilikuwa ni jibu la kimahesabu, lakini tuwasikilizeni ninyi mnasemaje.
Kama tunachangia ni shilingi 5,000.
5,500. Ile 700 700 ni mahesabu madogo sana ambayo tukifeli, diwani wetu ni hodari sana mheshimiwa, tukifeli hata na 300,000. Tukifeli hata na 300,000, 400,000, tutamuomba yeye ajazie hizo 700 700. Jamani, mimi nafikiri mchango wa madawati upite ni 5,000. Ikiferi sisi tunajua itapatikana kwa sababu
Hiyo linapokubaliwa na wananchi ni muda huo inatakiwa lianze kutekelezwa. Kwa kama tumekubaliana wana Mkombozi, kwa yeyote aliye na pesa kuanzia sasa anaweza kutoa. Kama mimi nina 5,000 yangu naweza kukabidhi mezani.
Seme tu kwamba eti tuanze hapa hapa, tusongelee mwisho. Mimi nadhani ingekuwa mwisho tarehe kama ya leo mwezi huu unaokuja, kwa sababu mwezi si ni kesho.
Naombeni jamani, kwa haya yanayofanyika Mkombozi, mwende mkatuwasilishe vizuri yaweze kufanikiwa hata kwenye mitaa mingine huko, ili madawati yapatikane kwa muda mwafaka na watoto wetu wakae kwenye madawati.
shule hiyo tukishamalizia, tuna wiki mbili tu, tukimaliza ule ukarabati watoto wanaenda pale, mwalimu yupo na walimu wengine wapo kama watano. Kwa hiyo shule ilishafunguliwa, kinachosubiri ni kumalizia yale madarasa mawili ili waingie na yale madarasa. Saizi kilichobaki ni kupakapaka rangi. Jamani, nawapokelea hapa kwa niaba.
Nachangia 100,000 na mifuko 10 ya simenti. Nataka mkafanye kazi, na pia kwenye madawati nitahakikisha na mimi nachangia.
Jamani, tunaanza na hii hapa.
Naombeni mkatoe hela zenu, tutahakikisha mimi nazisimamia vizuri kabisa, hata shilingi 100 haitapotea.
Sera inasema kwamba elimu bure, elimu bure. Sasa elimu bure huwezi kuanza tena kuwakamata wazazi na kuambia watoe mchango. Hapana. Ndio maana hili jambo hili tumeleta kama nyinyi kwenu nyinyi wananchi wa kata ya Muungano. Kwa shule ya msingi Mkombozi ina upungufu wa madawati 412. Wakati huo shule ya Kisangani ina upungufu wa madawati 100. Jumla inakuwa ngapi jamani? Tuna mitaa mitano kama alivyoweza kuchangia kiongozi pale. Sasa tukigawanya hapa 512 kwenye mitaa yetu mitano, it means kwamba kila mtaa madawati mangapi? 102 na point, si ndio? Ni mia na ngapi? Na mbili. Jambo hili tusihusishe shule, kwa sababu kule tutashindwa kubanana kwa sababu ya nini? Sera za elimu, elimu bure. Jambo hili liwe wananchi wamekubaliana wao, wameweza kujenga wenyewe majengo ya shule, wanataka watatue changamoto za madawati mashuleni kwenye mkutano wa hadhara nje na nini. Ndio maana kuna mabachela hapa, kuna wengine watoto hawasomi pale, kuna wengine vyoani hivyo, lakini wote kama mkiamua kwa pamoja tufanye kama mlivyoweza kufanya kwenye majengo ya nini. Hauna mwanafunzi wa kusoma, lakini uliweza kujenga nini? Shule. Hauna mwanafunzi, basi utengeneze nini? Dawati. Kiukweli kabisa watoto wetu ukisoma maandishi wanayoandika hayaeleweki, ni kwa sababu mazingira kujifundishia miandiko sio rafiki. Wewe umekaa chini umeweka mkono hivyo, unaweza kweli kuandika hata vizuri kweli jamani? Huwezi. Au unaandikia kwenye nini, kwenye paja, huwezi kuandika vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani nyinyi wote mchango wenu ni mzuri. Sasa nyinyi ndio waamuzi, mnafanyaje?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.